Hivi unajua Nigeria ishawahi kutokea vita ya wenyewe kwa wenyewe? Kuna watu walikuwa wanataka taifa lao ndani ya Nigeria. Nigeria ilipata uhuru mwaka 1960, uhuru kutoka kwa Waingereza, lakini hawakurithi taifa, walirithi mipaka tu iliyolazimisha zaidi ya makabila 250 kuishi kwa pamoja. Na hapa ndipo mvutano ulipoanza. Mwaka 1966 mapinduzi yalitokea, mapinduzi ya kulipiza kisasi. Upande wa Nigeria kaskazini, maelfu ya Waigbo waliuliwa, zaidi ya watu milioni 1 wanakimbilia kuishi kusini, na ujumbe ulikuwa uko wazi kwamba hapa sio kwenu. Yaani ni mfano sasa hivi Tanzania watu waanze kuwakimbiza wa Makonde wakaishi kwao Mtwara, wasiishi sehemu nyingine hapa nchini. Kiongozi wa mauaji haya alikuwa anaitwa Odumegwu Ojukwu na anaamua kufanya maamuzi. 1967 Biafra inajitangazia uhuru wao. Nigeria hawajakubaliana na hicho, wakajibu kwa vita. United Kingdom pamoja na Soviet Union ambao sasa hivi ni Russia wakaunga mkono movement ya Nigeria. Na sababu zipo wazi, Nigeria wana mafuta. Biafra wanapigana wakiwa hawana kitu, wana risasi za kuungaunga, bunduki wameungaunga. So walikuwa hawako kama taifa, wamejitangazia tu uhuru. So Nigeria wanakata supply ya chakula kuelekea jimbo hilo la Biafra. Hakuna bandari, hakuna msaada, wala hakuna njia ya kutoroka. Watoto wanakufa kwa njaa, kwa shako, utapia mlo. Hadi kufikia mwaka 1970 Biafra ikaanguka na Ojukwu akakimbia. Wanigeria wenyewe wanasema hakuna aliyeshinda, hakuna aliyeshindwa. Lakini pia hakuna haki, hakuna kesi. Takriban mamilioni ya watu wamekufa na wengi kwa njaa na sio vita. Dunia inaamua kusonga mbele, lakini kumbukumbu zitaendelea kubaki. Kama unapenda story, fact and amazing kuhusiana na bara la Afrika, upo sehemu sahihi. Subscribe to my channel, ni follow for more. Ulaya walimuita monster, lakini Madagascar walimuita malkia. Ukisoma historia za wazungu alionekana ni katili sana, lakini ukweli story yake ina upande mwingine kabisa. Ranavalona wa kwanza alitawala kuanzia mwaka 1828. Hakuwa mrithi wa kiti cha enzi. Baada ya kifo tu cha Radama wa kwanza, yeye anaamua kuchukua hatua. Anapata sapoti ya jeshi, anawaondoa wapinzani na anaichukua nchi. Ufalme kwa kipindi hicho. Radama yeye alikuwa amefungua nchi kwa wazungu wa mishonari, wafanyabiashara, kiufupi ushawishi wa watu wa nje. Lakini Ranavalona akageuza kila kitu. Wamishonari wakafukuzwa, Ukristo ukazuiliwa na tamaduni za jadi zikarudi upya. Kwa nini? Kwa sababu Ulaya ilikuwa inaanza kuitawala Afrika. Yeye aliona ushirikiano kama ni jambo la hatari. Anataka makubaliano ya nje, anajenga ulinzi na anatumia nguvu kudhibiti uasi. Utawala wake ulikuwa ni mkali sana, alikuwa na maamuzi straight. Watu wengi walipoteza maisha kwa ukandamizaji, kazi ngumu na vita vya hapa na pale. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa, hakuna bendera yoyote ya Ulaya iliyowahi kupeperuka, kupaa, kuwa on top kipindi yupo madarakani. Sasa je, huyu ni monster au ni mlinzi wa taifa lake, mlinzi wa Afrika? Kama unapenda African Amazing Story, ni follow, subscribe for more update. Tunaambiwa kwamba Christopher Columbus ndo aligundua Amerika, lakini hatuambiwi kuhusiana na mfalme mmoja wa Afrika ambaye aliamua kuacha taifa, aliamua kuacha nguvu na kuifuata bahari pasipojulikana, akafanikiwa. Na inasemekana ndio alikuwa mtu wa kwanza kutoka bara la Amerika ya Kusini kufika huko. Wafalme wengi wanapigania madaraka, lakini huyu aliyeacha mwenyewe. Swali moja tu lilikuwa likimtesa kichwani, ni nini kipo mbele huko ya Atlantic? Anajulikana kama Abu Bakr wa pili. Alikuwa ni mtangulizi wa Mansa Musa tunayemfahamu leo hii kama tajiri namba moko. Miaka ya 1300 huko, dola la Mali kipindi hicho bonge la taifa ulimwenguni. Walikuwa wanamiliki dhahabu kutoka Bambuk, biashara ya Sahara walikuwa ni kama wanaicontrol wao. Utajiri, nguvu na watu wote walikuwa wakipita hapa, elimu ya kutosha. Lakini akili ya mfalme alikuwa anawaza baharini, ni nini kipo huko, nikienda huko nitafika wapi? Kwanza alianza kwa kutuma meli 200 zinyooshe straight, sio kwa uvuvi, hapana, ziende zika Gundue nini kipo huko. Moja tu ndio ilirudi, na nahodha alikuwa analia, anasema mkondo mkali uliwavuta wote magharibi na wengine wote wamepotea. Wafalme wengi wangekata tamaa, lakini yeye anasema hapana. Anaandaa meli 2,000, nusu watu nusu vifaa. Hii inakuwa sio curiosity tena, inakuwa ni mission ya taifa. Kisha jamaa anafanya uamuzi wa ajabu, anampa Mansa Musa madaraka, anaacha ufalme wake, akaondoka mwenyewe baharini na watu wake kwenye meli 2,000 na hakuna aliyewahi kurejea tena. Hakuna mwili wala hakuna ushahidi wa ukweli wowote. Ila miaka ya hivi karibuni kuna pesa za zamani za Mali zimegundulika huko Amerika ya Kusini. So watafiti bado wapo kazini kutaka ku trace ni miaka ngapi ilipita ili waweze kubaini maybe ni yeye ndo alifika huko na fedha hizo maybe ni za kwake. Kama unapenda African Heritage Story, subscribe to my channel, ni follow for more. Waliomba kipande kidogo cha ardhi, lakini wao wakachukua taifa zima. Mwaka 1888 wazungu watatu walifika kwa mfalme Lobengula, na walikuwa wanatoka kwa Cecil Rhodes, na madai yao ni kwamba walikuwa wanataka ruhusa ya kuchimba dhahabu. Hakuna vita kabisa. Hadi kufikia mwaka 1889 Lobengula akawa na sita sita, kwa sababu alikuwa anafahamu hila za wakoloni, lakini washauri wake wakamshawishi, bwana, wanachimba tu dhahabu, waachie. Mshikaji akawaachilia. Mkataba ambao unaitwa Rhodes Concession. Hadi kufikia 1890 tatizo likaanza. Alisaini mkataba ambao hakuelewa dokumenti ya Kiingereza, hakuelewa maneno ya Kiingereza completely 100%. Yeye alikuwa anadhani kwamba anachosaini ni haki ndogo tu ya kuwaruhusu watu kuchimba dhahabu, ila ukweli ni kwamba alikuwa anasaini mkataba wa kuachilia madini yote katika eneo lake. Alipojaribu kufuta mkataba huo, alifikia hatua hadi akaandika barua kwa Queen Victoria ambaye ndo alikuwa anaitawala Uingereza kipindi hicho, lakini tayari alikuwa ameshachelewa. Rhodes anautumia mkataba ule kupata ruhusa kutoka kwa Muingereza kuimiliki, ambayo ni Zimbabwe ya sasa. 1893 wanavamia, wanatumia bunduki kumaliza jeshi lote la Lobengula. Lobengula anaamua kuuchoma mji wake yeye mwenyewe na anasema kwamba kama si wangu hautakuwa wa kwao. Anakimbia zake na anaenda kufia uhamishoni huko. Na hii ndiyo historia ya Afrika ambao watu wengi hawataki kuizungumzia. Kama unapenda story kama hizi kuhusiana na Afrika, subscribe to my channel, ni follow for more. Kuna collection nimeitoa ya t-shirt zangu za Mungu ana maguvu sana. In case utapenda ni 20,000 tu. Afrika iliidhalilisha Ulaya ndani ya saa chache tu. Walikuja kuvamia Afrika wakadhani kwamba watashinda kirahisi tu. Ndani ya saa chache wakafutwa wote. Mwaka 1896 Italy walitaka kuiteka Ethiopia, wakawapelekea mkataba wa kisirisiri ambao kuna mambo waliyaficha, lakini walifanya mistake moja kubwa sana. Mfalme wa Ethiopia alikuwa anaitwa Menelik wa pili, anasoma mkataba kwa lugha zote mbili. Ukisoma version ya Kiitaliano ni mkataba unaoelezea kwamba anaruhusu Ethiopia kuwa chini ya Italia, lakini kwenye version ya Kiamharic ambayo ni lugha ya Ethiopia, hicho kifungu cha maneno kilikuwa hakipo. So ulikuwa ni mtego. So alikuwa ameshaugundua mchezo na akaukataa mkataba huo, akauchanachana, lakini akafanya jambo moja la kishujaa, akarecruit jeshi la watu 100,000. March tarehe 1 mwaka 1896 inaitwa Battle of Adawa. Italy ilileta askari wake 17,000 tu. Waliingia mtumbwi wa vibwengo. Kwanza walikuwa hawaitambui ramani ya Ethiopia vizuri na palikuwa pana milima ya kupanda. So wanajeshi wa Ethiopia walipoona tu washikaji wale pale wamekuja, asubuhi mapema wakawavamia. Ndani ya masaa machache tu maelfu yaliuliwa na maelfu yalitekwa. Ethiopia ikabaki huru na ndio nchi pekee iliyompiga mkoloni kwa bara la Afrika. Italy wanakubali kushindwa na Ethiopia inabaki huru. Na hayo yote ni kwa sababu Menelik alikuwa makini na mkataba. Mimi naitwa Credo, hii ni KWAUNDANI. Kama unapenda story kuhusiana na bara la Afrika, subscribe to my channel, ni follow for more. Nina t-shirt zangu pia za Mungu ana maguvu sana nimeziachia. Kuna rangi nyeusi, nyeupe na pink. Bei ni 20,000 tu, mnakaribishwa.
Ukisikia ubaguzi wa rangi kina sound kama ni kitu cha zamani sana, unaweza ukadhani ni kitu ambacho kilikuwepo milele, yani toka dunia inaumbwa, lakini ukweli upo tofauti kabisa. Swali muhimu ni hili: ni nani aliyeanzisha ubaguzi? Historia inaonyesha kwamba katika ustaarabu wa kale barani Afrika, Roma, Ugiriki na maeneo mengi ya Asia, watu hawakugawanywa kwa rangi za ngozi. Identity ilikuwa based on kabila, lugha, dini na nafasi ya mtu katika jamii, na sio rangi ya ngozi kabisa. Watafiti wa Ulaya Carl Linnaeus na Johann Blumenbach walianza kugawanya binadamu katika races, resi, na si kuwagawanya tu, bali kuweka hierarchy, wengine juu, wengine katikati, wengine chini. Wakati huo Ulaya ilikuwa inapanuka duniani kupitia utawala, ukoloni na utumwa. Ili kuhalalisha mfumo huo, ikatengenezwa narrative kwamba kuna watu wengine ni superior by nature, na hii ndo ya kuitwa scientific racism. Yani sio kwa sababu ilikuwa ni kweli, bali ni kwa sababu ilikuwa inasaidiwa na nguvu kubwa ya kiuchumi. Baadaye mfumo huu ukaingia Afrika kupitia ukoloni. Identity ikafanywa rigid, mipaka ikachorwa kwenye karatasi kupitia peni na penseli bila kugawanya jamii wala asili. Na hadi leo tunaona impact yake kwenye media, kazi na hata teknolojia. Swali la mwisho ni hili: kama ubaguzi tu wa rangi ulitengenezwa, ni nani ananufaika tutakapoendelea kuamini kwamba kuna ubaguzi wa rangi? Hii ni historia ambayo hauambiwi sana, lakini ni muhimu kuielewa. Kama unapenda facts and amazing story kuhusiana na bara la Afrika, subscribe to my channel, ni follow for more. Unapofikiria Mpalestina ni sura gani inakujia usoni? Kuwa mkweli, kwa watu wengi duniani sura ya Mpalestina mweusi haiwezi kukujia kabisa, lakini wapo, na historia inaweza ikakubadilisha kabisa mtazamo wako jinsi unavyofikiria watu na maeneo wanayotoka. Ndani ya mji mkongwe wa Jerusalem kuna eneo linaitwa African Quarter, kata ya Waafrika. Familia hizi zinaishi hapa kwa vizazi vingi, wanaongea Kiarabu na ni Wapalestina, lakini mizizi yao inatokea Afrika, Sudan, Chad, Nigeria, Senegal na maeneo mengine. Swali ni hili: Waafrika walifikaje Palestina? Kwa karne nyingi Afrika Mashariki na Kati vimekuwa vikiunganishwa na biashara, dini na safari za hija. Waislamu wanasafiri kutoka Afrika kwenda Maka na wengi walikuwa wanapitia Jerusalem. Baadhi walirudi nyumbani na wengine wakabaki wakaoa na kuanzisha familia. Baadaye ukaja utawala wa Ottoman Empire, ukaja utawala wa Waingereza. Wakati pia askari wanasafiri kutoka Afrika walienda na kukaa Jerusalem. Polepole utambulisho wa Kiafrika ukaungana na maisha ya Kipalestina. Na watu hawa weusi mara nyingi walikuwa hawapewi kipaumbele wala hawaonyeshi, ndio maana watu wengi hawasikii. Lakini historia imezalisha watu walioweza kuuvunja ukimya huo. Mmoja wao ni Fatima Bernawi, mwanamke Mpalestina mweusi. Alizaliwa na baba Mnigeria, mama Mpalestina. Alikuwa mwanamke wa kwanza Mpalestina kufungwa na mamlaka za Israel mwaka 1968. Baada ya kuachiliwa, alisaidia kuanzisha jeshi la wanawake Palestina, kutoka mfungwa hadi uanzishi wa taasisi. Historia yake inaonyesha jambo moja kubwa: Afrika haipo peke yake ndani ya Afrika, inasafiri na watu kupitia mabara, dini na historia. Kwa hiyo swali hata alipo kwa nini Mpalestina ni mweusi, swali ni kwa nini hatukufundishwa? Kama unapenda African story, subscribe to my channel, ni follow for more. Watu wengi hawajui kwamba Ubelgiji na baadhi ya mataifa ya Ulaya yalishawahi kuwakamata Waafrika na kuwahifadhi kwenye keji na kuwaonyesha kama maonyesho walioyaita human zoo. Ndiyo, binadamu aliwekwa kama display ya kuonyeshwa. Mojawapo ya matukio maarufu ni 1897 Tervuren Exhibition huko nchini Ubelgiji. Zaidi ya watu 260 walichukuliwa kutoka Kongo na kupelekwa Ubelgiji, wakajengewa kijiji bandia na watu wanakuja kuwaangalia kama burudani. Baadhi yao walikufa kutokana na ugonjwa, baridi na maradhi. Lakini hii haikuishia huko. Mnamo mwaka 1958, sio zamani sana, Ubelgiji ilirudi tena kwenye Brussels World Fair. Watu wa Kongo waliwekwa nyuma ya uzio, wageni wakawa wanawacheka na wengine kuwarushia chakula. Swali lilikuwa, hii ilikuwa ni elimu au propaganda? Watafiti wanasema kwamba hizi ethnological exhibition zinakuwa zikitumika zikionyesha kwamba baadhi ya watu ni less man, less human na kuhalalisha ukoloni. Na hii ndio ilikuwa ni misingi ya racial hierarchy walioijenga kipindi hiyo. Lakini impact yake ipo mpaka leo kwenye institution, media na namna dunia inavyoiona Afrika. Swali la mwisho ni je, ni Historia tu ya zamani au bado tunaishi na matokeo yake hadi leo? Kama unapenda facts and amazing story kuhusiana na bara la Afrika, subscribe to my channel, ni follow for more. Kuna nchi barani Afrika ambayo watu wengi wanaamini kwamba watu wake hawajawahi kupoteza historia yao ya kiroho. Nchi hiyo ni Ethiopia, na watu wengi wanasema nchi hii si nchi tu, ni kitu kilichotunza historia ya imani ya kale sana ya dunia. Kwa mfano, kanisa la Orthodox la Ethiopia lina Biblia yenye vitabu zaidi ya 66 vinavyojulikana na Ulaya. Wanasema kuna vitabu vingine vilibaki kama kitabu cha Enoki, vitabu vinavyozungumzia malaika, mbingu na siri nyingine ambazo hazijawekwa kwenye Biblia hii tunayotumia kwa sasa. Swali ni moja, kwa nini kuna baadhi ya maandiko yaliondolewa kwenye vitabu vya dini? Hapo hapo Ethiopia kuna Lalibela, makanisa yaliyochongwa moja kwa moja kwenye jiwe kutoka juu kwenda chini. Yaani hakuna matofali, yani sio ujenzi wa kawaida. Wengine wanasema ni kazi ya mikono ya binadamu ya kawaida, ila kuna wengi wanaosema kwamba huenda kuna hekima ya wazee wa kale ilitumika hapo, majitu au kuna nguvu yote ya kiroho nyuma ya ujenzi huo. Lakini pia Ethiopia kuna stori ya sanduku la agano, Ark of the Covenant. Linasemekana lipo Ethiopia kwenye mji wa Aksum, na kuna mtawa mmoja tu ndo aliruhusiwa kuliona maisha yake yote. Hakuna uthibitisho wa wazi wa kisayansi unaothibitisha hili, lakini simulizi hii imekuwa sehemu ya imani ya karne nyingi, na historia inaonyesha Ethiopia ni moja ya himaya za kale sana barani Afrika. Kumbuka washikaji hawana hata alfabeti za kawaida, wana maandishi yao. Na pia historia inaonyesha himaya nyingi za Ethiopia zilikuwa zina misingi ya Ukristo hata kabla Ukristo huo haujafika Ulaya. So Ethiopia palikuwa na Ukristo before hata Ulaya hawajaanza kuipata hiyo dini, wakaja kuileta. Na hili ndo linafanya watu wengi wanasema Ethiopia ni motherland. Kama unapenda story kuhusiana na Afrika, subscribe to my channel, ni follow for more update. Wengi tunafahamu kuhusiana na mlango wa Hormuz, Strait of Hormuz, lakini tunasahau kwamba Afrika tuna mlango pia wa bahari ambao ukifungwa dunia itasimama. Huu mfereji sio wa kawaida, unaitwa Suez Canal. Ni njia ya haraka inayounganisha Asia na Ulaya bila kuzunguka bara lote la Afrika. Kila mwaka asilimia kubwa sana ya biashara duniani hufanyika hapa: mafuta, bidhaa na hata vitu unavyotumia kila siku. Lakini historia yake pia sio rahisi. Mfereji huu ulijengwa kwa muda wa miaka 10. Suez Canal kwa sasa inamilikiwa na nchi ya Misri, Egypt, lakini ilianzishwa na Wafaransa chini ya Ferdinand de Lesseps mwaka 1859. Leo mfereji huu uko chini ya uangalizi wa Misri na ni chanzo kikubwa cha mapato ya nchi hiyo. Hadi leo ni njia ya muhimu zaidi inayotegemewa na biashara ya dunia. Mwaka 1956 hapa Suez Canal palikuwa kitovu cha vita, vita ambazo ndio zilipelekea Misri ikataifisha mfereji huu. Swali ni je, dunia inategemea kweli Suez Canal au kuna mabepari wanapiga pesa, Afrika hatupati chochote? E bwana, kama unapenda stori za Afrika upo sehemu sahihi. Subscribe to my channel, ni follow for more. Simu yako ulioishika hivi sasa ina damu kutoka Congo DRC. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi tajiri sana duniani kwenye madini, lakini watu wake wengi wanaishi kwenye umaskini mkubwa. Karne iliyopita mfalme mmoja anaitwa Leopold wa Pili aliifanya Kongo kuwa mali yake binafsi. Alikuwa anataka mpira, pembe za ndovu. Baadaye madini yote yalichukuliwa kwa ukatili mkubwa uliogharimu maisha ya mamilioni ya watu wa Afrika. Leo bado Kongo inazalisha zaidi ya asilimia 70 ya cobalt kote ulimwenguni, madini yanayotumika kwenye betri za simu na magari ya umeme. Swali ni je, dunia inatumia utajiri wa Kongo kuendelea mbele au Kongo ndio inalipia maendeleo ya dunia kwa hasara zake? Subscribe to my channel, ni follow for more clips. Kabla ya ukoloni, Burundi ilikuwa nchi ya falme inayoitwa Mwami. Burundi si nchi ya vita tu, ilikuwa ni moja ya falme iliyounganisha watu kwa amani zama hizo. Mwami hakuongoza kabila moja, bali aliunganisha jamii zote chini ya mfumo wa utawala mmoja. Watu waliishi kwa kushirikiana, mkulima na mfugaji walitegemeana, na ngoma za kifalme zilikuwa ni moja ya ishara ya nguvu ya taifa hilo. Lakini wakati wa ukoloni mfumo huo ukavunjwa. Wabelgiji wakaanza kugawa watu kwa vitambulisho, Mhutu, Mtutsi, kitu ambacho awali kilikuwa si mgawanyiko wa kikabila kama wengi wanavyofahamu leo hii. Swali ni moja tu, je, Burundi ilivunjika kwa sababu ya watu wake au kwa sababu ya mfumo uliopandikizwa kutoka nje? Kama unapenda stori za kuhusu Afrika, upo sehemu sahihi. Subscribe to my channel, ni follow. Zanzibar ilikuwa Kuwa sio tu kisiwa, ilikuwa ni kituo cha biashara ya bahari ya Hindi. Karne ya 19 Zanzibar ilikuwa ina control kidunia biashara ya karafuu, pembe za ndovu na biashara ya baharini. Wafanyabiashara kutoka India, Uarabuni na Afrika wote walikutana hapa. Pesa zilikuwa zinabadilishanwa hapa kuliko unavyofikiri. Lakini nyuma ya utajiri huo kulikuwa kuna siri moja nzito. Stone Town ilikuwa inatumika kama kituo cha biashara ya utumwa Afrika Mashariki. Majengo mengine leo bado yamesimama juu ya historia hiyo. Alafu kikatokea kitu cha kushangaza kidogo. Mwaka 1964 Zanzibar ilipitia mapinduzi yaliyodumu chini ya masaa 24. Utawala wa sultani ulianguka siku moja. Historia ikabadilika kabisa. Leo watu wanaona Zanzibar kama paradiso ya bichi, lakini chini ya mchanga wake kuna historia nzito, utajiri, nguvu ya damu iliyomwagika. Swali ni moja tu. Je, Zanzibar ni kisiwa cha utalii au ni makumbusho ya empire iliyopotea? Na vipi kama sultani asingeanguka? Unahisi Zanzibar pangekuwa sehemu nzuri kuliko palivyo sasa hivi? Drop comment yako hapo. Kama unapenda story, kama unapenda facts and amazing story, ni follow, subscribe my channel for more. Wakati Ulaya bado ipo kwenye giza, Afrika ilikuwa ina mji wake mkubwa wa kielimu na maarifa ambapo watu kutoka duniani walikuwa wanakuja hapo kujifunza. Karibu Timbuktu, mji uliokuwa kitovu cha elimu mnamo karne ya 14. Hapa vitabu vilikuwa vina thamani kuliko dhahabu. Kulikuwa na chuo kikuu cha Sankore. Wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali duniani, China, India, Uarabuni, walifika hapa kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na sayansi, unajimu na sheria. Kama unavyojua hata Aristotle, Plato, Socrates walisoma hapa. Miswada zaidi ya 700,000 ilihifadhiwa hapa na kila mmoja ikiwa na maarifa ya dunia ya kale. Wanasema baadhi ya wasomi wa Timbuktu walielezea nyota na sayari hata kabla ya Galileo Galilei, na vitabu vingi vilifichwa chini ya mchanga ili visichomwe wakati wa vita. Swali ni moja tu, kama Afrika ilikuwa na maarifa haya yote, kwa nini historia yake haionekani kwenye vitabu leo? Kama unapenda story kuhusiana na Africa, facts and amazing, upo sehemu sahihi. Subscribe to my channel, ni follow for more. Watu wengi hawajui kwamba Statue of Liberty ilipaswa ijengwe Afrika. Ndiyo, kabla haijafika Marekani, idea ilianzia Misri. Mwaka 1867 msanii wa Kifaransa Frederick Auguste Bartholdi alifika Egypt akiwa na vision kubwa. Wakati huo dunia ilikuwa inabadilika kutokana na Suez Canal, mlango wa bahari wa Suez. Njia hii ilifungua biashara kati ya Ulaya na Asia. Ilikuwa ni power move ya dunia. Bartholdi akadesign sanamu ambalo litakuwepo hapa Suez Canal. Sio malkia wala sio askari, alikuwa ni mwanamke wa kawaida wa Kimisri, Fela, akiwa ameshika torch, mwenge, akiangaza njia kati ya mabara. Jina lake Egypt carrying the light to Asia. Lakini kila kitu kikabadilika. Misri ilikuwa kwenye madeni makubwa na nguvu ya nchi ikaanza kuchukuliwa na Ulaya. Mradi ukakataliwa, sio kwa sababu haukuwa na uhitaji, bali kwa sababu Misri walikosa mabunda. Bartholdi hakukata tamaa, akaichukua ile idea na akaibadilisha kidogo, akafanya kuwa sanamu ya uhuru na ikawekwa Marekani. Mwaka 1886 Statue of Liberty ikasimama rasmi. Same idea, different story. So swali ni hili, ni mara ngapi historia ya Afrika imechukuliwa na kuandikwa upya pengine kabisa ugenini? Follow me, subscribe to my channel for more African update. Ndani ya siku 100 tu zaidi ya watu 800,000 waliuawa. Hii ilitokea Rwanda mwaka 1994, na kinachoumiza zaidi, wengi waliuawa na watu wanaowajua, majirani dhidi ya majirani, marafiki dhidi ya marafiki. Lakini hii haikuanza ghafla. Zamani watu wa Hutu na Tutsi waliishi kwa pamoja kabisa bila mipaka, na kuna story nitawapa siku nyingine inavyosemekana kwamba Uhutu na Utusti sio makabila mawili tofauti, ni watu wamoja tu, sema wanatofautishwa kwa shape zao. Tuachane na hiyo story. Ukoloni wa Mbelgiji ndio ulibadilisha kila kitu, wakaanzisha vitambulisho vya makabila, na hapo ndipo mgawanyiko ulipoanza kukua. Aprili 6, 1994, Rais Juvenal Habyarimana alifariki baada ya ndege yake kushambuliwa. Ndani ya masaa machache, mpango uliokuwa tayari umeandaliwa ukaanza, barabara zikafungwa na makundi kama Interahamwe yakaanza Kutekeleza mashambulizi. Wakati huo huo, dunia ilikuwa inaangalia. United Nation walikuwepo, lakini hawakuingilia swala hili ipasavyo. Ndani ya siku 100 maisha ya mamia elfu yalipotea mpaka Rwandan Patriotic Front ilipochukua nchi na kutuliza mauaji. Lakini swali ni hili, ni nini kinafanya jamii ifike sehemu ambayo jina lako kwenye kitambulisho linamata zaidi? Kwa sababu haya mambo hayakuanza tu siku moja, yanaanzaga polepole. Follow me, subscribe to my channel kwa more African facts and amazing story. Mimi naitwa Credo. Watu wengi hawajui kwamba kuna manabii kutoka bara la Afrika. Kuna hadithi za manabii kutoka Afrika ambao stori zao zimefichwa kwenye vitabu vya historia. Mmoja wao ni Menelik wa kwanza, anayetajwa kwenye baadhi ya mapokeo kama mtoto wa Mfalme Sulemani na Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba mara nyingi huhusishwa na kuitawala Ethiopia. Hii inamfanya Menelik kuwa sehemu ya hadithi kubwa ya kiroho inayounganisha Afrika na Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa mapokeo ya kidini na simulizi za kale, inasemekana aliweza kuhamisha sanduku la agano, Ark of the Covenant, na kulileta Afrika. Sanduku hilo linaelezwa kuwa ni kitu kitakatifu sana kinachohusishwa na uwepo wa Mungu katika imani ya kale ya Kiyahudi au ya watu wa Israel. Baadhi ya simulizi za zamani pia zinadai alihusishwa na uwezo wa ajabu kidogo, lakini haya ni mapokeo ya kiimani zaidi kuliko ya kihistoria yanavyothibitisha. Cha kushangaza, hadithi hizi hazipatikani kwa uwazi sana kwenye vitabu vya dini wala vya kihistoria. Hapo ndipo swali la kujiuliza linakuja. Je, hii ni historia iliyopotea au ni simulizi tu za kubuni au ni simulizi ya kweli iliyopotea? Kuna mambo mengi kuhusiana na Afrika na historia ya dini ambayo bado haujawahi kuelezwa. Hii ni KWAUNDANI. Subscribe my channel, ni follow kama ni TikTok, ungana na mimi tuweze kuelezana mambo haya. Unajua nini kimetokea? Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Leo wa 14 ameingia kwenye msikiti mkubwa zaidi ya Afrika na ujumbe wake umeiacha dunia ikifikiria mara mbili. Hii siyo kawaida, kiongozi wa Roman Katoliki kuingia msikitini. Lakini pia hii si ziara ya kawaida. Alikuwa ndani ya Grand Mosque ya Algiers, msikiti wa tatu kwa ukubwa duniani. Aliingia kimya, akatafakari kama mtu mwingine wa kawaida anayeenda kumtafuta Mungu. Na kisha akasema kitu kizito: kumtafuta Mungu ni kumtambua kila binadamu ana thamani. Na hapa ndipo alipoleta ujumbe wake mkubwa: heshima, amani na kuishi pamoja bila chuki. Na aligusia historia, akamkumbuka Agustino of Hippo akiita Algeria nyumbani kwa baba yake wa kiroho. Hii ina maana gani? Dini tofauti, lakini chanzo cha kutafuta ukweli ni kile kile. Ndani ya msikiti huo mkubwa unaobeba watu 120,000, ujumbe huu haukuwa kwa Waislamu tu wala Wakristo tu, bali ni kwa watu wote ulimwenguni. Swali ni hili: kama viongozi wetu wa dini wanaweza kukaa sehemu moja na kuheshimiana, kwa nini sisi tugombane kwa sababu ya tofauti zetu za kiimani? Unalionaje hili? Je, dini inaweza kuunganisha dunia au bado tuna safari ndefu? Kama unapenda stori za Kiafrika zenye facts na amazing deep fact, upo sehemu sahihi. Ni follow, subscribe to my channel. Ukizungumzia manabii kutoka Afrika, mmoja wao ni Simon Kimbangu. Alizaliwa mwaka 1887 huko DRC Congo, wakati huo chini ya utawala wa wakoloni wa Kibelgiji. Mapokeo yanaonyesha kwamba alionekana kama kiongozi wa kiroho na mponyaji. Aliwasaidia watu wengi waliokuwa wagonjwa na waliokata tamaa. Umaarufu wake ulianza kukua haraka sana, lakini kwa mamlaka ya wakoloni wa Belgium, harakati zake waliziona ni tishio, hivyo wakamkamata na kumfunga jela. Alikaa kifungoni kwa miaka mingi hadi kifo chake kilipomkuta 1951. Lakini hadithi haiishii hapo. Stori yake inataka kufanana na ya Yesu Kristo, kwa sababu baada ya kifo chake zile filosofi zake, falsafa zake ziliwaingia watu na watu wakaishi nazo, na mpaka leo Congo DRC kuna followers ambao wanamfuata yeye. Alikuwa ana inspire Ukristo, lakini kwa kutumia mila zetu wa Afrika. Mpaka leo dini yake ipo, ina wafuasi takriban milioni 17 na wanaitwa Kimbanguism. Kama unapenda stori za Kiafrika, upo sehemu sahihi. Subscribe to my channel, ni follow. Watu wengi wanadhani Afrika Kaskazini, namaanisha Morocco, Misri, Algeria, Tunisia, Libya ni Waarabu toka zamani, yani ni watu wenye asili ya Kiarabu. Lakini ukweli ni tofauti kabisa. Leo ukienda Morocco, Algeria, Tunisi au Libya unakisikia Kiarabu kila mahali. Inaonekana kama ndio lugha yao ya asili. Lakini hapa ndipo watu wengi wanapokosea. Kiarabu hakina chimbuko Afrika ya Kaskazini. Kiliingia baadaye kabisa, kabla ya Uislamu, kabla ya Waarabu, kabla hata ya wakoloni kutoka Ulaya kuja Afrika. Kulikuwa kuna watu tayari wanaishi hapo na walikuwa na lugha yao. Wanaitwa Amazigh, maana yake ni watu huru. Hawa ndio watu wa kwanza kabisa kaskazini mwa bara la Afrika. Sio wageni wala sio wahamiaji, ni wenyeji halisi. Wameishi kwenye milima ya Atlas, Sahara hadi pwani kwa maelfu ya miaka. Na lugha yao Amazigh sio lugha moja, ni familia nzima ya lugha: Tamazight, Tashelhit, Kabyle hadi lugha ya Tuareg. Lakini kitu cha kushangaza zaidi, wana alfabeti yao wenyewe inaitwa Tifinagh. Ina zaidi ya miaka 2000. Ndiyo, ni kabla hata Kiarabu hakijaanza. Na alfabeti hiyo ipo hadi leo hii. Utaiona kwenye mabango, mabillboard makubwa ya barabarani huko nchini Morocco. Hii ni kumaanisha haikupotea, ilinusurika. Swali la kujiuliza hapa ni ilikuwaje Kiarabu au Waarabu kikaonekana au wakaonekana ndio watu chimbuko la eneo hilo? Historia ilipita juu yao kama mawimbi. Kwanza ni Phoenician, pili Romans, tatu Byzantines, na baadaye wakaja wakoloni kutoka Ulaya. Kila mmoja alileta lugha yake na polepole watu wengi wakaanza kuongea Kiarabu kutokana na Ottoman Empire. Lakini kumbuka hili, lugha inabadilika lakini watu hawabadiliki. Na ndio maana ukisema North Africa ni Waarabu sio fakti, kwa sababu ndani yake kuna stori kubwa ya chimbuko la Amazigh, na lugha ya Amazigh ilikuwa ni lugha ya kwanza maeneo hayo, na bado ipo na inaishi mpaka leo hii, na watu wa Amazigh wanapigania lugha yao isifutwe. Hii ndiyo Afrika ambayo watu wengi wanaambiwa. Kama uko interested na stories za Afrika, subscribe to my YouTube channel, ni follow uendelee kupata story kama hizi kesho. Watu wengi wanadhani Africa Unity ilianzishwa na Waafrika wanaoishi hapa Afrika, lakini ukweli haupo hivyo. Ilianzishwa mbali huko na watu wengine kabisa, maelfu ya kilomita kutoka Afrika ndipo wazo la Pan-Africanism lilipotokea. Hapa tunarudi nyuma mpaka miaka ya 1800s. Wakati huo karibu ya Afrika yote ilikuwa chini ya ukoloni na mamilioni ya Waafrika walikuwa nje ya bara la Afrika, Caribbean, Marekani na Ulaya. Hii ni kutokana na biashara ya utumwa, na hapo ndiko kuna kitu ambacho leo hii tunakiembrace hapa Afrika kilianza kutokea. Wasomi wa Afrika walioko diaspora walianza kuuliza swali moja kubwa: kwa nini Waafrika kote duniani wanapitia mateso yanayofanana? Ukoloni Afrika, ubaguzi Marekani, unyonyaji watu weusi sehemu nyingine za dunia. Je, kuna connection? Na hapo ndipo mikutano ilipoanza kufanyika, mikutano inayojulikana kama Pan-Africanism Congress. Miongoni wa waliokuwa mstari wa mbele ni W.E.B. Du Bois. Yeye aliamini Waafrika duniani wanapaswa kuungana kupigana na ukoloni na ubaguzi. Baadaye kidogo sauti yake ikaongezewa nguvu zaidi alipokuja Marcus Mosiah Garvey. Yeye alihubiri pride identity na uhuru wa kiuchumi. Ujumbe wake ulifikia mamilioni kote ulimwenguni, na hapo ndipo wazo likaanza kuandikwa rasmi, Pan-Africanism. Maana yake ni Waafrika wote duniani wana historia moja, wanapaswa kushirikiana. Lakini stori ilipamba moto zaidi miaka ya 1950s na kuendelea. Nchi za Afrika zikaanza kupata uhuru, na kiongozi mmoja wa Kiafrika akalichukua wazo hili kwa level nyingine kabisa. Huyu ni Kwame Nkrumah. Yeye alisema uhuru wa nchi moja moja hautoshi, Afrika inahitaji kitu kikubwa zaidi, United States of Africa, bara moja, sauti moja, nguvu moja. Lakini sio kila mtu alikubaliana naye. Baadhi ya viongozi waliogopa, wakaona, yani tumepata uhuru juzi juzi tu, kwa nini tuachie madaraka? Na hapo ndipo mgawanyiko ulipoanza. Kukawa na Casablanca Group ambao wenyewe walitaka unity ya haraka, na Monrovian Group ambao wenyewe walitaka ushirikiano tu wa kinchi, lakini sio kuwa nchi moja. Mwaka 1963 viongozi wa Afrika wakakutana Ethiopia pale Addis Ababa na kuunda Organization of African Unity. Ilikuwa compromise, Afrika itaungana lakini kila nchi itabaki huru. Baadaye OAU Ikaitwa AU, African Union. Hivyo basi ndoto ya Kwame Nkrumah haikuwahi kutimia kikamilifu, na hapa ndipo swali lina rise, kama tungeungana leo dunia ingekuwaje? Je, unadhani Afrika inaweza kuwa taifa moja siku moja? Niachie maoni yako hapo, lakini kama unapenda stori za Afrika, follow my account, subscribe to my YouTube channel for more updates. Watu wengi wanadhani Ukristo uliingia Afrika kwa sababu wakoloni waliuleta, kwa pointi ya kwamba kuna missionaries, wakoloni kutoka Ulaya na Biblia kutoka Ulaya. Lakini ukweli haupo hivyo kabisa. Hapo sio mwanzo wa Ukristo Afrika, kwa sababu kabla ya ukoloni Afrika tayari ilikuwa na falme za Kikristo. Nazungumzia karne ya 4 hapa. Ufalme wa Kingdom of Aksum chini ya mfalme King Ezana uligeuka kuwa moja kati ya falme za mwanzoni kabisa za Kikristo ulimwenguni. Yaani hapa nazungumzia kipindi kile Roman Empire wanaachana na upagani, wanakuwa Wakristo ambao mpaka sasa hivi tunaona kuna Roman Catholic. Kipindi hicho Roman Empire inakuwa Wakatoliki, ndio kipindi hicho ufalme huu wa Aksum ulikuwa ufalme wa Kikristo. Hivyo basi Ukristo Afrika sio mpya, ulikuwepo tayari before wakoloni, na tulikuwa tunatumia lugha zetu za Kiafrika. Tukiachana na Aksum, tukienda kaskazini zaidi, kuna sehemu inaitwa Nubia. Hapa kulikuwa na ufalme wa Kikristo unaitwa Makuria. Hii ilikuwa ni kuanzia karne ya 6. Wakristo waliishi hapa na walikuwa na nguvu sana, wakatuachia kitu kinaitwa sasa hivi, wakatuachia kitu ambacho sasa hivi kinafahamika kama Faras Cathedral. Watafiti waligundua michoro ya zamani, picha za Biblia na hata picha za Yesu. Lakini hapa ndiyo kila kitu kinapobadilika. Yesu kwenye picha hizo haonekani kama mzungu, ana ngozi nyeusi, ana sura ya Kiafrika na alikuwa akizungukwa na watu wanaofanana na Waafrika zaidi. Hii ina maana gani? Kabla ya ukoloni wa Afrika tulimuelewa Yesu kupitia ulimwengu wetu ambao tulikuwepo, identity yetu, maisha yetu na utamaduni wetu. Sasa fikiria hili, Ulaya pia walimchora Yesu, lakini kwa sura yao, Yesu mzungu. Na kupitia ukoloni, toleo hilo la kwao wao ndio likawa dominant kote ulimwenguni. Na mpaka leo watu wengi wa Afrika bado wana embrace picha ya Yesu mzungu wakidhani ndio picha halisi. Lakini historia ya Afrika inasema kitu tofauti kabisa. Ukristo ulikuwa tayari hapa na Yesu Masihi alikuwa na sura ya Kiafrika. Hii ndiyo Afrika ambayo watu wengi hawaijui. Kama unapenda story kama hizi, subscribe to my channel, ni follow for more update kama hizi. Mimi naitwa Credo. Watu wengi wanadhani Ukristo uliingia Afrika kwa sababu wakoloni waliuleta, kwa pointi ya kwamba kuna missionaries, wakoloni kutoka Ulaya na Biblia kutoka Ulaya. Lakini ukweli haupo hivyo kabisa. Hapo sio mwanzo wa Ukristo Afrika, kwa sababu kabla ya ukoloni Afrika tayari ilikuwa na falme za Kikristo. Nazungumzia karne ya 4 hapa. Ufalme wa Kingdom of Aksum chini ya mfalme King Ezana uligeuka kuwa moja kati ya falme za mwanzoni kabisa za Kikristo ulimwenguni. Yaani hapa nazungumzia kipindi kile Roman Empire wanaachana na upagani, wanakuwa Wakristo ambao mpaka sasa hivi tunaona kuna Roman Catholic. Kipindi hicho Roman Empire inakuwa Wakatoliki, ndio kipindi hicho ufalme huu wa Aksum ulikuwa ufalme wa Kikristo. Hivyo basi Ukristo Afrika sio mpya, ulikuwepo tayari before wakoloni na tulikuwa tunatumia lugha zetu za Kiafrika. Tukiachana na Aksum, tukienda kaskazini zaidi, kuna sehemu inaitwa Nubia. Hapa kulikuwa na ufalme wa Kikristo unaitwa Makuria. Hii ilikuwa ni kuanzia karne ya 6. Wakristo waliishi hapa na walikuwa na nguvu sana, wakatuachia kitu kinaitwa sasa hivi, wakatuachia kitu ambacho sasa hivi kinafahamika kama Faras Cathedral. Watafiti waligundua michoro ya zamani, picha za Biblia na hata picha za Yesu. Lakini hapa ndiyo kila kitu kinapobadilika. Yesu kwenye picha hizo haonekani kama mzungu, ana ngozi nyeusi, ana sura ya Kiafrika na alikuwa akizungukwa na watu wanaofanana na Waafrika zaidi. Hii ina maana gani? Kabla ya ukoloni wa Afrika tulimuelewa Yesu kupitia ulimwengu wetu ambao tulikuwepo, identity yetu, maisha yetu na utamaduni wetu. Sasa fikiria hili, Ulaya pia walimchora Yesu, lakini kwa sura yao, Yesu mzungu. Na kupitia ukoloni, toleo hilo la kwao wao ndio likawa dominant kote ulimwenguni. Na mpaka leo watu wengi wa Afrika Bado wana embrace picha ya Yesu mzungu wakidhani ndio picha halisi. Lakini historia ya Afrika inasema kitu tofauti kabisa. Ukristo ulikuwa tayari hapa na Yesu Masihi alikuwa na sura ya Kiafrika. Hii ndiyo Afrika ambayo watu wengi hawaijui. Kama unapenda story kama hizi, subscribe to my channel, ni follow for more update kama hizi. Mimi naitwa Credo. Hivi unajua kwamba kulikuwa na jeshi la wanawake pekee Afrika na walikuwa hatari kuliko wanaume wengi? Hii ni KWAUNDANI Afrika episode namba 4. Hawa waliitwa Dahomey Amazons au Agojie. Walitokea kwenye ufalme wa Dahomey, leo hii panafahamika kama Benin. Hawa wanawake hawakuwa walinzi tu, walikuwa warriors wa kweli, wauaji wa kutisha, na walitisha sana kuanzia mwaka 1600 mpaka 1800. Wazungu waliwaita Amazons, lakini kwao walijulikana kama wake wa ufalme, yani wanawake walioolewa na ufalme na si wanaume. Walichaguliwa kwa nguvu na wengine walijiunga wenyewe, lakini maisha yao yalikuwa tofauti sana. Hawaruhusiwi kuolewa wala kupata mtoto. Maisha yao yote yalikuwa ni vita tu. Walifundishwa kuvumilia maumivu, kuruka miiba na kupigana bila hofu ya kifo, chini ya mfalme wao aitwaye Gizo. Jeshi hilo lilikuwa lina hadi maelfu ya watu. Walipigana vita kali sana, lakini mwisho wao walikuja kukutana na Mfaransa. Walipigana bila kurudi nyuma. Wanawake walikimbilia risasi uso kwa uso, hata maadui zao waliwakubali. Ushujaa wao haukuwa wa kawaida. Mwaka 1894 ufalme ulianguka na jeshi lao likavunjwa. Wengine walirudia maisha ya kawaida, lakini wengine hawakuweza kabisa. Mwanamke wa mwisho wa Agojie anayejulikana ambaye alikufa wa mwisho anaitwa Nawi. Alifariki mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 100. Lakini ukweli ni huu, ufalme wa Dahomey haukuwa na hadithi hii tu, ulikuwa pia ni sehemu ya biashara kubwa ya utumwa. Follow na subscribe my channel kwa info, usije ukakosa story kama hizi ninazoendelea kukuletea. Hivi unajua kuna mji mkubwa wa mawe ulijengwa Afrika miaka 900 iliyopita, lakini wazungu walikataa kuamini kwamba Waafrika ndio wameujenga mji huo. Hii ni KWAUNDANI Afrika episode namba 1. Walidai haiwezekani kwamba Waafrika hatuna uwezo huo, lakini ukweli ni tofauti kabisa. Inaitwa Great Zimbabwe. Ulikuwa mji mkubwa wa kifalme uliojenga kuanzia mwaka 1100 na ulikuwa makao makuu ya utawala wa Shona. Neno Zimbabwe lina maana nyumba ya mawe. Watafiti waligundua vitu kutoka mbali sana, vyungu vya China, sarafu za Waarabu pamoja na vitu kutoka Persia. Waafrika wa zamani walikuwa ni sehemu ya biashara ya dunia. Dhahabu, pembe za ndovu na bidhaa nyingine zilisafirishwa kutoka Afrika kwenda duniani. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba kuta kubwa za kingdom hiyo zilijengwa bila saruji, cement. Ndani yake kuna mnara wa mawe mpaka hii leo unawachanganya wataalamu. Inaaminika ilikuwa ni ishara ya utajiri au sehemu ya kifalme, na sio watu wachache waliishi hapa. Inaaminika waliishi watu kati ya 10,000 mpaka 20,000. Lakini kitu cha ajabu kilitokea. Karne ya 1400 watu waliondoka ghafla, na mpaka leo hakuna anayejua sababu halisi. Baadaye wakoloni walipofika waliharibu sehemu ya mji na kudai kwamba Waafrika hawawezi kujenga kitu kama hiki. Lakini leo ukweli unajulikana. Great Zimbabwe ni uthibitisho wa akili, nguvu na ustaarabu wa Mwafrika. Afrika ina historia kubwa kuliko tunavyoambiwa. Ni follow sasa hivi kwa sababu kesho nakuletea story nyingine kali zaidi kuhusiana na Afrika. Imepewa nguvu na Mr. Pixel TZ kutoka Ubungo Mawasiliano. What if nikikwambia kwamba Israel ingeweza kuwa Afrika? Na sio kwamba hii ni fiction, hii ni story halisi iliyokaribia kuibadilisha dunia. Mambo yanaanzia mwaka 1903. Uingereza ilipendekeza kitu cha kushangaza sana. Walipendekeza kuwapa Wayahudi eneo ambalo wataanzisha taifa lao, lakini haikuwa Palestina, bali eneo la Afrika Mashariki, sehemu ya sasa ya Kenya, karibu na maeneo ya Mau Escarpment. Wakati huo Wayahudi wa Ulaya walikuwa wanakumbwa na mashambulio makali na walihitaji mahali salama pa kuishi. Kiongozi wa Zionism Theodor Herzl alikuwa akitafuta home, nyumbani kwa watu wake, lakini ndoto yake kuu ilikuwa ni Palestina. Uingereza kupitia Joseph Chamberlain wakaweka ofa mezani, takribani maili 10,000 ya ardhi ya Afrika Mashariki. Lakini kuna kitu muhimu sana hapa. Afrika Haikuulizwa chochote, bali ardhi yake ilijadiliwa kama solution ya matatizo ya Ulaya. Baadhi ya viongozi wa Zionism waliona kama nafasi ya uokozi, wengine wakasema only Palestina. Hivyo kufikia mwaka 1905 ofa hii ikapigwa chini. Hivyo mradi wa Uganda Scheme ukafa hata kabla hujazaliwa. Lakini hebu fikiria hii, kama je, mpango huo ungekubaliwa, huenda historia ya Afrika Mashariki ingekuwa tofauti sana. Dunia ingeweza kuwa na taifa tofauti kabisa hapa barani Afrika, na leo hii ningekuwa nasimulia historia tofauti kabisa. Swali ni moja tu, je, hii ilikuwa ni suluhisho au lingekuwa kosa kubwa la kihistoria? Niandikie maoni yako hapo chini. Kama unapenda taarifa, facts and amazing story kuhusiana na bara la Afrika, uko kwenye peji sahihi, ni follow. Kama ni YouTube, subscribe to my channel. Je, Liberia iliwahi kutawaliwa au haikutawaliwa kabisa? Leo tumalize hii debate. Turudi nyuma kidogo hadi Marekani karne ya 18. Baadhi ya watumwa weusi waliachiwa huru, lakini uhuru haukuwa rahisi. Walikutana na ubaguzi mkali kutoka kwa wazungu, na hata wengine waliogopa kuwa wangechochea uasi au utumwa mwingine. Ndipo mwanaume mmoja aitwaye Robert Finley akaja na idea, akasema, kwa nini hawa wasirudi Afrika na wakaanzisha nchi yao? Hapo ndipo American Colonization Society ilipoanzishwa. Misheni yao ni kuwapeleka watumwa waliokombolewa kuwarudisha Afrika. Kati ya mwaka 1822 mpaka mwaka 1861, zaidi ya watu 15,000 walihamia Afrika na kuanzisha nchi mpya Liberia, Land of Liberty. Lakini kuna kitu hatukuambiwa. Ardhi ya Liberia haikuwa tupu, ilikuwa tayari ina jamii za Waafrika wengine ambao wanaishi eneo hilo. Wale waliokuja waliitwa American Liberian, wakaja kujenga miji, kutunga sheria na kuwatawala waliowakuta pale. Na walifanya vyote bila ruhusa ya wenyeji. Walijiona bora, wakakopi mfumo wa Marekani then wakauapply pale na kushikilia kila kitu kisiasa, kijeshi na kiuchumi. Zaidi ya miaka 100 wenyeji walitengwa kabisa mpaka mwaka 1980 mapinduzi ya kijeshi yalipoondoa utawala huo na Samuel Doe akawa rais wa kwanza wa Liberia Muafrika mwenye asili ya Liberia. Swali linabaki, je, Liberia ilitawaliwa au haikutawaliwa? Kama haikutawaliwa, hawa Waafrika wenzetu ambao waliwatawala Waafrika wenzetu walifanya nini? Kama unapenda interesting African story, follow my channel for more update. Kuna nchi Afrika karibu watu wote ni Waislamu na naamini kila Muislamu angependa kuitembelea. Nchi hiyo inaitwa Mauritania. Ipo Northwest Africa, inapakana na Western Sahara, Algeria, Mali na Senegal, na pia inafika hadi bahari ya Atlantic. Lugha yao rasmi ni Kiarabu na mji wao mkuu unaitwa Nouakchott. Cha kushangaza zaidi, karibu 100% ya watu wake ni Waislamu. Wana watu kama milioni 4.9 tu, lakini wamegawanyika katika makundi manne ya kimakabila. Mauritania ni miongoni mwa wauzaji wakubwa wa iron ore barani Afrika. Pia wanapata pesa kupitia mifugo, uvuvi pamoja na madini ya dhahabu. Lakini hii ndio fakti ambayo wengi hawaifahamu. Mauritania ilikuwa nchi ya mwisho duniani kuufuta utumwa mwaka 1981. Ni nchi ambayo jangwa la Sahara linakutana na bahari, na dini pamoja na utamaduni vinaongoza maisha ya kila siku. Hii ni Mauritania. Ukipenda kujua zaidi kuhusiana na siri za bara la Afrika, follow me, subscribe to my account for more videos. Msikiti mkubwa zaidi Afrika haupo Morocco na wala haupo Misri kama wengi wanavyodhani. Upo Algeria, na si msikiti wa kawaida. Huu ndio Jamaa El Jazair, msikiti mkubwa zaidi ya Afrika na watatu kwa ukubwa duniani. Una uwezo wa kubeba zaidi ya watu 120,000 kwa pamoja. Na si tu hilo, ndio msikiti wenye mnara mrefu zaidi duniani ukiwa na mnara wenye mita 267. Ndani yake kuna maktaba, makumbusho na complex kubwa kubwa zaidi ya kiwanja cha mpira. Lakini watu wengi bado hawaujui msikiti huu. Sasa jiulize, kama huu ndo msikiti mkubwa wa Afrika, je, kanisa kubwa linaonekanaje na lipo wapi? Usikose my next video, nitakuelezea kuhusiana na kanisa kubwa zaidi Afrika. Nchi linayotokea inashangaza kweli. Hii ndiyo nchi shepu lake linaonekana ni la duara zaidi duniani, na nchi hii inapatikana barani Afrika. Na Printing press ya kwanza Afrika ilijengwa katika hii nchi. Chuo kikuu cha kwanza cha nchi za Sub-Saharan Africa kilijengwa hapa. Labda ndiyo maana mmoja kati ya watu walioelimika zaidi duniani alitokea hapa. Ukifika tu nchi hii wanakuchukulia kama mtu wao kabisa. Nchi inaitwa Sierra Leone. Sierra Leone ipo West Africa ikiwa na watu zaidi ya milioni 8. Mji wake mkuu unaitwa Freetown na historia yake ni deep sana. Mwaka 1700 huko kitambo ilikuwa ni kambi ya watumwa waliokuwa wameachiliwa huru. Watumwa hao walitoka Ulaya na Marekani na walikuwa wamerudi Afrika kuanzisha makazi mapya, na ndiyo maana wakauita mji huo Freetown kama ishara ya uhuru wao. Lugha rasmi ni English, lakini karibu kila mtu hapa Sierra Leone anaongea Creole. Dini kubwa ni Uislamu, lakini wana uvumilivu mkubwa. Nchini Sierra Leone, Muislamu anaweza kumuoa Mkristo bila shida yoyote. Nchi ina utajiri mkubwa wa diamond, gold na aluminium, na ni moja ya nchi tulivu zaidi Afrika. Ukitaka kuona ukarimu wa kweli wa Mwafrika, nenda Sierra Leone. God bless Sierra Leone. Ukipenda kujua story, facts na amazings kuhusiana na bara la Afrika, upo kwenye peji sahihi. Ni follow sasa hivi, subscribe to my channel usije ukamiss video yoyote. Na story ya kesho inabamba zaidi. Lakini pia unaweza ukasuggest nilete story gani, niongelee nchi gani. Kanisa kubwa zaidi Afrika halipo Nigeria wala halipo Afrika ya Kusini, lipo Ivory Coast. Linaitwa Basilica of Our Lady of Peace na lipo Yamoussoukro huko Cote d'Ivoire. Kanisa hili lina ukubwa wa mita za mraba 30,000 na linaweza kuchukua hadi watu 18,000 kwa wakati mmoja. Lakini hapa kuna twist kidogo. Kama unafikiri hilo kanisa ni kubwa, hebu sikiliza kwanza hii. Nchini Nigeria kuna makanisa ambayo yana uwezo wa kuingiza hadi watu milioni 1 kwenye misa moja, ibada moja, kama Redeemed Christian Church of God na mengine mengi. Mfano Hand of God Cathedral, hawa wanaingiza hadi watu 120,000 kwa siku. The Ark ambayo inaingiza zaidi ya watu 100,000. Sasa jiulize swali simple, tukiongelea ukubwa tuangalie kanisa lenye jengo kubwa, Basilica of Our Lady of Peace, au kanisa linaloingiza watu wengi? Niambie kwenye comment hapo unahisi ukubwa tuupime kwa nini. Kama unapenda story kuhusiana na mambo ya kushangaza Afrika, uko kwenye peji sahihi, ni follow. Kama ni YouTube, fanya kusubscribe. Hivi unajua kuna nchi barani Afrika ina miji mikuu mitatu wakati nchi nyingine zote zina mji mkuu mmoja mmoja? Nchi hii ni kama dunia ndani ya nchi moja. Hii ni KWAUNDANI Afrika episode namba 5. Inaitwa South Africa, Afrika ya Kusini. Nchi namba 1 kwa umaarufu zaidi barani Afrika, maarufu kwa historia yake, viongozi wake, wanyamapori wake, watu wake. Hii ndiyo Rainbow Nation na nyumbani kwa Nelson Mandela, alama ya uhuru duniani. Iko kusini mwa bara la Afrika ikiwa na watu zaidi ya milioni 60 kutoka makabila na tamaduni tofauti tofauti. Ni moja ya nchi zilizo na diversity kubwa zaidi duniani ikiwa na lugha rasmi 12. Na hizi ndizo capital city tatu zinazopatikana Afrika ya Kusini. Ya kwanza ni Pretoria, serikali kuu ndio inakaa humo. Cape Town ni sehemu ambapo ni mji ambao bunge lipo, na Bloemfontein ambapo ni mahakama kuu ilipo. Lakini mji mkubwa zaidi Afrika Kusini unafahamika kama Johannesburg, ni mji wa kibiashara ambao unaitwa Goldland. Nchi hii ina utajiri mkubwa zaidi wa madini, dhahabu na almasi, bila kusahau platinum. Lakini pia inaingiza pesa kupitia utalii, viwanda na kilimo. Sarafu yao ni randi, na dola moja ya Kimarekani ni takriban randi 18 za South Africa. Walihosti pia FIFA World Cup 2010, ilikuwa ni World Cup ya kwanza kabisa kufanyika barani Afrika. Ni nchi yenye mandhari nzuri sana na watu wenye nguvu ya kupenda kupambana, na fursa ni nyingi zisizo na mwisho. Mungu ibariki Afrika ya Kusini. Nitaposti video 100 kuhusiana na bara la Afrika ambazo I hope ulikuwa uzifahamu au ulikuwa uzielewi kwa undani. Ni follow sasa, subscribe usije ukakosa video hata moja. Hii nchi inaweza kuwa nchi isiyofahamika zaidi Afrika. Ni ndogo sana na watu wengi kutoka Afrika hawajui hata kama ipo. Inaitwa Sao Tome and Principe. Nchi ilipewa jina la mtakatifu wa kwenye Biblia na iko katikati ya bahari ya Atlantic. Wengi huiita nchi iliyojificha. Ina watu takriban 200,000 tu. Ni moja ya nchi ndogo zaidi barani Afrika. Imeundwa na visiwa viwili vikuu, Sao Tome Island na Principe Island. Mji mkuu wake unaitwa Sao Tome. Lugha rasmi ni Kireno kutokana na kwamba walitawaliwa na Wareno. Baada ya Wareno kufika hapa, visiwa hivi vilikuwa havina wakazi wa kudumu, hivyo wakawasafirisha watumwa wenye asili ya Afrika na kuweka katika visiwa hivi. Leo hii watu wake wanaishi zaidi kwa kilimo na uvuvi. Sarafu yao inaitwa Dobra. Lakini jambo la kushangaza ni hili, ni miongoni mwa nchi zilizo na rushwa ndogo sana, na uzuri wake ni wa kuvutia. Fukwe tulivu, misitu ya kijani na mazingira safi yasiyoguswaguswa sana. Ni nchi ambayo watu wengi hawajawahi kuitembelea, lakini ukiiona huwezi kuisahau. Kama unapenda kujua zaidi kuhusiana na Afrika, ni follow, subscribe my account kwa ajili ya story kama hizi na posti video 100 kuhusiana na Afrika tu. Unajua kwamba Sudani ina piramidi nyingi kuliko Egypt, Misri? Hii ni KWAUNDANI Afrika episode namba 3. Sudani ndiyo nchi ambayo watu wengi hawaizungumzii. Ndiyo nchi yenye moja ya makusanyo makubwa zaidi ya piramidi duniani. Sudani ina piramidi 200 zilizojengwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita na zilijengwa na ufalme wenye nguvu uliokuwa unaitwa Kush. Huu ndio ufalme wa Kiafrika wenye nguvu uliowahi kutawala hata sehemu za Misri. Piramidi hizi zinapatikana maeneo ya Meroe, Nuri na Jebel Barkal. Lakini swali ni zilijengwa na nani? Zilitumika kama makaburi ya kifalme, wafalme mashujaa wa Kush. Tofauti na za Egypt, hizi ni ndogo lakini ni ndefu zenye shepu ya ncha. Ni kitu cha kushangaza zaidi, ni nyingi zaidi na historia yake haijulikani sana. Piramidi za Sudani ni moja ya hazina kubwa ya historia ya Afrika, lakini bado ni siri ambayo watu wengi duniani hawajaifahamu. Hii inatukumbusha kitu kimoja, historia ya Afrika ni kubwa kuliko tunavyoambiwa. Kama unataka kujua ukweli kuhusiana na mambo mengi yanayotokea Afrika, follow hii account, subscribe kwa more information na more update. Nimepewa nguvu na Mr Pixel TZ, anauza DJI.